Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Naitwa Happy Msale. Leo nataka tuongelee faida na hasara za kuwekeza kwenye hii mifuko ya uwekezaji au yani faida na hasara za kuwekeza kwenye vipande. Karibuni. Faida ya kwanza ya kuwekeza kwenye hii mifuko ya uwekezaji au tunaweza kusema kwamba kuwekeza kwenye hivi vipande ni kwamba hela zako zinakuwa managed na wataalamu. Kwenye manage maana yake kwamba zinakuwa zinaangaliwa na wataalamu. Wataalamu ndio wanaofanya maamuzi kwamba labda tuwekeze kwenye hisa hizi au tuwekeze labda kwenye hatifungani, au wao ndio wanaofanya hayo maamuzi. Na wanafanya maamuzi hayo baada ya kufanya utafiti wao. Kama ni kwenye hisa, wanakuwa wameshasoma labda ripoti za makampuni, wanafuatilia hizi kampuni ili wajue kwamba tukiwekeza kwenye hizi kampuni zitatupa faida. Ndio unaweza ukasema labda wewe una utaalamu, lakini unakuta mara nyingine wewe unafanya kazi zako zingine, kwa hiyo unakuwa hauna muda. Hao wataalamu yani kazi yao kubwa ni kuangalia hizi hela za hao waliowekeza. Kwa hiyo wao wanaweza wakawa na maamuzi ambayo yanaweza kuwa sahihi zaidi, kwa sababu wao wanakuwa na muda na wanakuwa wanafanya hii ndio kazi yao muhimu tu. Kwa hiyo wataalamu wanaangalia hela zako. Kwa hiyo unaweza ukawa una, kwa sababu wataalamu wanaangalia zao, wao wanaweza wakafanya maamuzi ambayo ni sahihi zaidi. Na ukumbuke kwamba lazima kwanza wanakuwa wanafanya utafiti wao ili wajue kwamba tukiwekeza kama ni kwenye hisa hii au kwenye hichi chochote ambao wanawekeza watapata faida. Faida ya pili ya kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji ni kwamba fedha zako zinakuwa zimewekwa kwenye uwekezaji mwingi, yaani unakuwa hujaweka mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Kumbuka kwenye uwekezaji huwa tunasema kwamba usiweke mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Kama ukiweka labda umewekeza tu kwenye sehemu moja, hiyo sehemu ikishuka unakuwa umepata hasara. Hasa vipande pia vinakusaidia kwenye kufanya hivi. Kwenye hii mifuko hawezi kuweka hela zako zote kwenye sehemu moja. Wanakuwa wameamua labda kiasi hichi tutaweka labda kwenye hisa, kiasi hichi tutaweka labda kwenye hatifungani, kiasi hichi tutaweka kwenye nini. Hata kama labda hisa hazifanye vizuri, unakuta kuna kiasi cha zile hela ambazo kiliwekwa kwenye hatifungani na hizi nazo zitakuwa zinakupa faida. Kwa hiyo wanakuwa wameweka huo uwekezaji kwenye sehemu nyingi nyingi. Hata sehemu moja ikiwa imeshuka, sehemu nyingine nayo itakuwa imepanda. So unaweza ukasema kwamba mimi labda ninaweza labda kama ukiwa na hela nyingi ndio unaweza ukasema na mimi nitafanya hivyo hivyo kibinafsi kwamba nitaweka huku na huku na huku. Lakini kwa mfano labda hauna hela nyingi, unaweza labda unakuta tu labda hela zako zote labda ziko kwenye hisa. Sasa hisa zikishuka bei, hivi vingine unakuwa tu hela yako umepata hasara. Lakini ungekuwa umeweka huku na huku na huku ambao vipande vinakusaidia kuweka, ungekuwa hujapata ile hasara kubwa. Faida ya tatu ya kuwekeza kwenye vipande ni kwamba haihitaji hela nyingi, yani sio gharama kubwa sana kuwekeza kwenye vipande. Nadhani inawezekana itakuwa ni chini ya 50,000, nadhani hata ni 10,000. Sina uhakika sana, labda uwasiliane, labda kama unataka kuwekeza labda UTT unaweza ukawasiliana nao ili uweze ukajua ni kiasi gani unahitaji, lakini sio gharama kubwa sana. Kawaida kwenye hivi vipande huwa haihitaji hela nyingi sana, tofauti na uwekezaji mwingine unaweza ukakuta labda kiwango cha chini ni kikubwa, lakini kwa kawaida kwenye vipande gharama ya kuwekeza huwaga inakuwa ndogo sana, ili mtu yoyote hata mtu wa kawaida tu aweze kuwekeza kwenye vipande. Faida nyingine ya kuwekeza kwenye hii mifuko ya uwekezaji ni kwamba huwa inakuwa flexible, yani kwamba unaweza ukabadilisha uwekezaji wako. Kikawaida unakuta hii mifuko huwa ina mifuko mingi mingi, na kila mfuko unakuwa na nia zake. Labda huu mfuko ni kwa wale ambao wanataka kuwekeza kwa muda mrefu, huu mfuko mwingine kwa wale ambao wanataka kuwekeza kwa muda mfupi. Sasa wewe kama mwekezaji unaweza ukaamua labda mimi nilikuwa nimewekeza kwenye mfuko A, lakini unaweza ukaamua kwamba nataka kubadilisha labda kwenda kwenye mfuko B au mfuko C. Kikawaida kwenye hii mifuko huwa ni rahisi sana kubadilisha kutoka huku kwenda huku. Tofauti na uwekezaji wa sehemu nyingine, unaweza ukiwa umeshawekeza huku ili kuamua labda unataka basi kuacha uwekezaji huku kwenda sehemu nyingine, inaweza ikawa vigumu kidogo au ikachukua muda. Lakini kwa kikawaida kwenye huu uwekezaji wa kwenye mifuko huwa ni rahisi sana mtu kubadilisha kwamba nataka kuwekeza kutoka huku kwenda huku. Faida nyingine ya kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji, na hii ni moja ya faida kubwa sana, ni inaitwa liquidity, kwamba ukwasi. Wewe kama mwekezaji kwenye hii mifuko ukiwa unahitaji hela zako ni rahisi zaidi kuipata. Na ndio kila mfuko huwaga ina sheria zake. Wengine wanasema labda ukitaka hela zako unapata labda Baada ya wiki au wiki mbili au wiki tatu, mara nyingi sana ni chini ya mwezi unaweza ukapata hela zako. Sasa tofautisha hii na umewekeza sehemu nyingine. Unaweza ukawa umewekeza kwenye hisa, ndio hisa ukitaka kuuza hela zako kwenye hisa baada ya siku tatu kama zikishauzika unapata. Lakini kama ni umewekeza kwenye kampuni ambayo hizo hisa haziuziki sana, unaweza ukasubiria hata miezi miwili mitatu, hauna uhakika lini hisa zako zitauzwa. Lakini kama umewekeza kwenye hii mifuko, kwa kikawaida mifuko huwa kuna asilimia ndogo sana huwaga wanaacha hizi hela ambazo haziwekeza au zinawekeza kwenye sehemu ambapo mtu akihitaji tu hela anaweza akazipata. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji na umewekeza kwenye hii mifuko, ukihitaji hela ni rahisi zaidi kupata kuliko kwenye sehemu nyingine za uwekezaji. Faida nyingine ya kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji ni kwamba wewe mwenyewe unaweza ukaamua kwamba nataka kuanzisha programu yangu ya kuwekeza. Unaweza ukaamua labda mimi kila mwezi nataka kuwekeza labda hata 30,000 au 20,000, unawekeza kwenye hii mifuko. Kwa hii mifuko huwa inakusaidia kufanya hivi na unaweza ukafikisha malengo yako ya kuwekeza. Unaweza kukuta labda kwenye sehemu nyingine za uwekezaji labda kuna kiwango cha chini na wewe labda haujafikia au hauwezi kufanya hivi kila mara, lakini mara nyingi sana kwenye kununua vipande au nini inakuwa ni rahisi zaidi kwako kama unataka hata kuanzisha tu programu yako kwamba nitakuwa ninawekeza kiasi hichi na hichi na hichi kila wiki au kila mwezi, inakuwa rahisi zaidi kwako. Na faida ya mwisho ambayo inaweza ikatokea ukiwa umewekeza kwenye mifuko ni kwamba kwa sababu hela ambazo huwa zinaangaliwa ni nyingi, mara nyingine sana hawa wanaoangalia mifuko wanaweza wakaomba labda wapate punguzo labda wakiwa wanafanya uwekezaji wa aina fulani. Ni kitu tu cha kawaida. Kwa mfano wewe labda una 100,000 na mtu mwingine labda ana milioni 100. Huyo mtu wa milioni 100 anaweza labda akafuata labda taasisi au nini, yeye anaweza akapata labda kama ni anataka kuwekeza labda kwenye fixed deposit labda benki, yeye anaweza akapata faida kubwa zaidi. Au labda kwenye uwekezaji, yeye kwa sababu ana hela nyingi zaidi, anaweza akaomba na akapewa labda punguzo la kama ni makato, apewe makato machache zaidi kwa sababu ana hela nyingi zaidi. Kwa hiyo ndio faida ya kuwekeza, kwa sababu ni uwekezaji wa pamoja. Hela zikiwa nyingi sana, unaweza ukaenda sehemu kama ni kwenye kuwekeza na hayo makato yako yakapunguzwa kwa sababu una hela nyingi zaidi. Hizo ndio faida za kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji. Sasa unaweza ukajiuliza, je, hasara za kuwekeza kwenye hii mifuko ni nini? Hasara ya kwanza ni kwamba ili uwe mwekezaji kwenye mifuko huwa kuna makato. Kikawaida unaweza kukuta labda kwa mwaka hela zako labda zitakatwa 2% ambao hao ni makato yako. Au unaweza ukakuta labda siku ambao unahitaji hela ili uweze ukatoka kwenye mfuko labda wanakukata labda tuseme 1% au asilimia nusu. Kwa hiyo huwaga kuna makato ya kuwekeza kwenye hii mifuko. Hasara nyingine ya kuwekeza kwenye hii mifuko ni kwamba, ndio ukumbuke nilisema kwamba hii mifuko ukihitaji hela yako unaweza ukapata labda kati ya wiki au wiki tatu au mwezi. Lakini unaweza kukuta wewe una shida sana, labda unahitaji hela kesho yake. Sasa kwa sababu lazima usubirie labda hii wiki au mwezi, unaweza usipate hela zako hapo hapo unapozitaka. Tofauti yake ni kwamba tu labda una hela zako kwenye akaunti benki. Kama leo ukipata shida, labda umepata ajali, umepata shida leo, ukienda benki utaipata hiyo hela yako. Lakini labda kwa sababu umeshawekeza, unaweza ikawa kuna muda kati ya unapohitaji hela na pale utakapopokea hela. Hasara nyingine ni kwamba duniani hapa hii mifuko iko mingi sana. Kinachotofautisha mfuko mmoja na mwingine ni kwamba ni wale wataalamu wanaoangalia mfuko. Kwa hiyo lazima kama kwa mfano mwekezaji anapotaka kuwekeza kwenye hii mifuko, anajua kwamba huu mfuko anaowekeza, hawa wataalamu wanaoangalia mfuko kweli wanaweza wakanipa faida nzuri. Na hasara ya mwisho ya kuwekeza kwenye mifuko ni kwamba ukumbuke kila mfuko una sheria zake. Labda wanaweza wakasema labda 50% tunawekeza kwenye soko la hisa, labda 20% tunawekeza labda kwenye hati fungani. Hasa kulingana na zile sheria wao, tuseme labda huu mfuko unawekeza labda 80% kwenye soko la hisa. Kama kwa ujumla hilo soko la hisa ambao wanawekezea limeshuka na hizi hisa walizowekeza zimeshuka bei, na maisha pia na wewe bei ya kile kipande kitakuwa kimeshuka bei, kwa hiyo na wewe pia utapata hasara. Kwa hiyo sio kwamba eti kuna garanti labda 100% kwamba tutakuwa tunapata labda nitakuwa ninapata kiasi hichi cha faida au nini. Lazima kama mwekezaji uwe umejua kwamba mimi nimewekeza kwenye mfuko huu, Huu hapa, na mfuko huu unawekeza kwenye hichi na hichi na hichi. Kama huo uwekezaji kwenye ile sehemu ambayo huo mfuko umewekeza utashuka, na wewe kama mwekezaji kwenye mifuko lazima pia utapata hasara. Kwa hiyo hakunaga hiyo, sidhani kama kuna guarantee kwamba nitapata labda kiasi hichi, labda tu wao wamesema kabisa kwenye sheria zao, wanasema labda waseme kama tunawekeza kwenye hichi na kwa sababu tunawekeza kwenye hichi kuna guarantee utapata asilimia fulani kama faida. Lakini kama wao wanasema labda tumewekeza labda kwenye hisa, labda 80% ya mfuko wetu tumewekeza kwenye hisa. Sasa hizo hisa walizowekeza zikishuka bei, wewe kama mwekezaji lazima pia utapata hasara. Haya ndio yote kwa leo. Je, umesha kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji? Na kama umesha kuwekeza, ulionaje? Ulipata faida au hasara? Kama una maswali yote unaweza ukaniuliza hapa kwenye comments. Kama umeipenda hii video tafadhali like. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo na kwaherini.